Yesu Kristo ana uwezo, Yesu Kristo ana mamlaka, na siku ya leo ukiamua atakubadilisha, ukiamua atakubadilisha, maana yuko tayari kwa ajili yako. Yaani kazi ni kwako wewe. Wewe ukiamua siku ya leo, Yesu Kristo ataingia moyoni mwako, atabadilisha tabia za maisha yako, atabadilisha mwenendo katika maisha yako, na atakupa maisha mapya, atakupa tumaini jipya, atakupa njia mpya. Hata kama ulikuwa umezoelea dhambi, Yesu Kristo akiingia moyoni mwako, ghafla utashangaa hamu ya dhambi inakatika. Kama ulikuwa umezoea kuvuta sigara, ghafla utashangaa hamu ya sigara inakatika. Kama ulikuwa umezoea kunywa pombe mpaka akakuita cha pombe, utashangaa ghafla hamu ya pombe inakatika. Yesu Kristo ameingia, maana ameingia mfalme wa wafalme, mwenye mamlaka zaidi ya pombe, mwenye uweza zaidi ya kila namna ya mwenye uweza, maana yeye peke yake ndiye ambaye aliuendea msalaba kwa ajili yako, na ana uwezo wa kubadilisha siku ya leo, ana uwezo wa kutengeneza siku ya leo, maana wewe ni mali yake. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Napenda unavyoitikia, unanitia moyo unavyoitikia. At least naona kama sipigi upepo, injili inakufikia. Haleluya, amen. Kwa hiyo mambo mawili ambayo sitafanya ni haya hapa. Jambo la kwanza, mnajua kipindi cha leo imezoeleka ya kwamba kila sehemu injili ikihubiriwa, mwishoni mtu anakwambia kusanya sadaka, anakwambia toa sadaka kidogo. Na mara nyingi sana akifika kama mahali hapa, anakuwa na kikapu kwa ajili ya watu kutoa hela, na of course amejitoa kwa ajili ya kukusanya fedha, lakini yeye anaita sadaka, lakini sadaka ni fedha. Kwa jambo la kwanza ambalo sitalifanya kwa jina la Yesu Kristo, tangu nimeanza injili sikulifanya, na hata siku ya leo sitalifanya. Sijaja kukusanya sadaka, sitakutoza sadaka. Yesu ambaye ninamhubiri mimi alinipa bure, na kwa sababu alinipa bure, na mimi pia ninatoa bure. Kwa wewe huhitaji kulipa mimi sadaka, na wala sitapokea sadaka kutoka kwako, maana Yesu aliniokoa bure. Wako watu waliitoa, Yesu akaniokoa. Kwa jambo la kwanza, sitakusanya sadaka. Haleluya! Nani ana furaha kwamba sitakusanya sadaka? Sikusanyi kabisa kabisa. Na ukiona sehemu yoyote ile injili inahubiriwa, afu hiyo rafiki anayehubiri anakwambia toa kidogo au toa sadaka, tayari kuna walakini, tayari kuna shida. Injili ya Yesu Kristo ni bure, maana Yesu Kristo alijitoa bure na akatuokoa bure, hatukumlipa kitu chochote.